Asante, Mungu awabariki.
Asanteni sana. Sasa unajua chama na kitu ambayo iko na mwanzo lazima iwe na nini? Mimi nataka wote tusimame, tupatie hii mama heshima. Tuamshe yeye, tukubalie yeye azungumze. Wewe kazi yako ni kujibu hii Wamasai. Wewe ndio chairman ya nini? Ya ODM. Manager. Ndio sisi tumekupatia ruhusa tuende nini? Negotiation. Umesikia shida hiyo Masai. Tafadhali go straight address hiyo maneno. Tunakupenda sana. Karibu.
Asante sana, tafadhali tuketi. ODM hoye! Ledama hoye! Wangapi tunampenda Ledama hapa? Nione kwa mkono. Hebu tujulikane ODM iko hapa, tutoe kofia. Asante sana. Kwa sababu ya muda, mimi kwanza nimshukuru sana Senator Ledama Olekina ambaye ni kiongozi wa nguvu. Amefanya hii mkutano hapa leo tukutane na tuzungumze maneno ya Maa. Masai mko? Enda soma pokin. Messi Yesu. Ashole. Sisi tuko hapa kama chama. Na mimi nimefurahia sana jinsi hii mkutano imeendelea. Kila siku tukitembea ni viongozi wanasimama, wanazungumza, alafu wanaenda. Lakini leo wananchi wamezungumza, ndio viongozi wakaja, wakasikia. Na mimi niseme hivi, hii mambo yote ambayo tumezungumza hapa, mambo ya barabara, mambo ya industries, mambo ya Masai Mara, mambo ya bridges ambazo zimeenda, mambo ya shule, mambo ya stima, hii mambo yote tumeziandika, lakini hii haitoshi. Sisi kama wanachungwa wa hapa Narok tutengeneza memorandum yetu mzuri, tuandike memorandum mzima, na ile meza ya negotiation haiwezi kuendelea mbele bila Masai kukaa hapo.
Pigia makofi.
Na hii mambo yote ya Wamasai kutoka Samburu, kutoka Kajiado, kutoka hapa Narok, lazima ikaliwe kwa meza na Masai mwenyewe azungumze hii maneno kwa hiyo meza. Ndio alete hii maneno ndio ijulikane, kwa sababu hatuwezi kuwa na hii chama cha ODM kama si Wamasai. Labda hata hii M iko kwa ODM ni Masai, kwa sababu nyinyi mmeshikilia baba hii miaka yote. Hakuna siku kaunti ya Samburu, kaunti ya Kajiado, kaunti ya Narok baba ameshindwa kura. Baba ameshinda kura hii miaka yote, na hiyo tunashukuru sana. Wacha niwatambue viongozi wa chama, simameni mahali yoyote mko. Our ODM leaders, branches, polling stations, simameni tu mjulikane kwamba mko hapa leo. Tuko pale na Kazaro na Helen Katangi, asanteni sana. Tafadhali mpunge tu mkono kwa sababu ya muda. Na pia tuko hapa na MCAs wengi sana kutoka Nairobi, kutoka mahali ingine. MCAs mpunge mkono. Please just wave our ODM leaders. Tafadhali mketi. Mimi niko na challenge kwenu nyinyi wanachungwa. Nyinyi ni wanachungwa ama mmevaa tu kofia ya orange? Wacha nisikie jibu. Nyinyi ni wanachungwa ama mmevaa tu kofia ya orange? Wanachungwa mpo? Wanachungwa mpo? Hii maneno yote ambayo tumezungumzia haiwezi fika kwa meza kama hatutachagua viongozi kwa chama cha ODM. Kwa hivyo MCA lazima ikuwe ni OD, MP OD, Governor OD, Senator ni OD, Deputy President OD. Hata hiyo yote sisi tutashughulikia, kwa sababu women rep ni OD. Tusipopata viti hakuna mtu ataleta hizi vitu kwa meza. Lazima wanachungwa wakuwe na viti. Nyinyi mko tayari ama mmeogopa? Mko tayari ama mmeogopa? Wacha nione rungu. Mko tayari ama mmeogopa? Mtashikilia Ledama? Mtashikilia Ledama? Mtatembea na yeye? Mtatafuta MCA? Mtatafuta MP? Mtatafuta women rep na governor na viti hii yote ndio tukue na nguvu. Nyinyi mmesema tusiende kwa meza kama tumeogopa.
Sisi hatuogopi, lakini meza ukifika lazima ufike na kikapu. Na utaulizwa kikapu yako iko na nini? Na ukiulizwa kikapu iko na nini na kikapu iwe bure, utapewa kitu? Lazima ukuwe na kitu ndani ya nini? Ndani ya kikapu. Na kitu ndani ya kikapu moja ni kura. Kwa sababu vijana lazima wachukue kura na kipande. Na ya pili ni viti. Lazima tuje na viti kama ODM. Na sisi hatuwezi enda hapo ati tumeyumba yumba. Tunaenda pale kama watoto wa baba na jeshi la baba. Tunasema hii ng'ombe ikianguka chini inakatwa katikati, ng'ombe inakatwa nusu. Nusu ODM inabeba, nusu UDA inafanya nini? Inabeba. Na hiyo nusu sisi tunakaa kwa kona yetu kama wanachungwa. Tunasema mawaziri ni 10. Masai wanachukua ngapi? Watu wa Western wanachukua ngapi? Watu wa Coast wanachukua ngapi? Wajaluo wanachukua ngapi? Wakisii wanachukua ngapi? Wakuria wanachukua ngapi? Sisi ndio tunaenda kwa kona yetu tunagawa hii. Kuna mtu aliuliza, alisema sasa vile baba ameenda tumebaki wa mayatima ama nyinyi mtatushughulikia? Mimi nataka nilete salamu za party leader wetu Dr. Oburu Oginga. Mumeipokea salamu ya Dr. Oburu Oginga? Huyo ndiye alikuwa ndugu mkubwa wa baba na mshauri wake wa kila siku. Na sisi ni tuambie ya kwamba hata kama baba hayuko, tuko. Wamasai wako ndani ya chama, tuko na viongozi kama Ledama Olekina. Tutashughulikia haki ya mashamba, haki ya Wamasai kila siku. Nyinyi mko pamoja na sisi ama mko mahali ingine? Ya mwisho, siku kama leo mwaka uliopita 7th March 2025 tuliketi pale KICC. Na vile tuliketi pale KICC, baba aliweka mkono mkataba pamoja na William Ruto. Walisign ile 10 point agenda ambayo ilishughulikia maneno ya wananchi. Na mimi nataka niseme ya kwamba ikifika wiki ijayo tutapata ile report ya kwamba hii mambo yote ya 10 point agenda imeshughulikiwa vipi. Kama ni kazi kwa vijana, kama ni mambo ya compensation, kama ni mambo ya wakina mama, kama ni mambo ya human rights imeshughulikiwa vipi, mambo ya mashamba, mambo ya madeni, yote tutapata ile report. Lakini kuna wale ambao wanasema ati siku ya leo hii association ya UDA na ODM ati imeisha. Haijaisha. Hii tulisema tunajipanga mpaka 2027. Na kabla tuingie 2027 tunarudi kwa meza. Tuseme tukitaka kufanya hii mwendo zaidi ya 2027 ni nini itakuwa kwa meza.
Endo shoinga.
Hiyo ndio tunaenda laya nayo. Asanteni sana.
Asante sana.
Mungu awabariki. Mumetukaribisha vizuri.
Ngoja kesho.
Ashe oleng.
Ngoja ngoja kidogo. Haya, simama hapo. Ningeomba viongozi wakuje hapa tafadhali. Tafadhali. Ndio mkiondoka, enyi ndio ndio wote tusimame wote. Wapi yule mzee? Sisi tunataka tubariki hii mwendo na Kimaasai, si ndio? Ama manager. Manager. Kayieu nanu orkitoipi lotii ene. Kore orkitoipi obo. Loyiolo. Wow.